Pia mbunge ni tofauti kwa mfano na daktari. Daktari ataenda kazini, atarudi nyumbani, ataifikiria familia yake tu na labda na wagonjwa ambao anawatibu na kadhalika, lakini mbunge atafikiria jamii pana zaidi. Ni kweli kwamba tuna mashinikizo sana kwenye majimbo yetu kutokana na maombi mbalimbali ya wananchi na kadhalika, lakini jambo la kuzingatia hapa ni kwamba kwanza, sio kazi ya mbunge kuwagaia pesa wananchi. Ni kazi ya mbunge kuhakikisha kwamba yanajengwa mazingira mazuri, wananchi wafanye shughuli za kiuchumi, wapate kipato. Ndio jukumu la mbunge. Ndio maana mbunge ni lazima ahakikishe kwamba jimboni kwake miundombinu ya barabara imekaa vizuri, jimboni kwake miundombinu ya umeme imekaa vizuri, jimboni kwake wakulima wake au wafugaji wake au wavuvi wake wanapata masoko ya bidhaa zao, wanapata hizi mbolea, mbegu, yani hizo zana za kilimo na kadhalika, au za uvuvi au za ufugaji. Ndio jukumu la msingi la mbunge. Iwapo lakini sasa hivi utakuta kwamba wabunge wamegeuzwa kuwa ATM zinazotembea. Kwamba mbunge akiwepo eneo la jimbo, wananchi wanategemea kwamba huyu mbunge atalipa. Na kwa sababu mbunge naye anataka achaguliwe tena, anajikuta kwamba hiyo ndo kazi anayoifanya. Na madhara yake ni kwamba utajikuta tutakuwa na matajiri tu ndo wanaenda kugombea ubunge. Kwa sababu wao wataweza kutumia vyanzo vyao vingine vya mapato kuweza kuyafanikisha hayo ambayo yanafanyika kwenye. Kwa hiyo lazima kuwe na mindset change. Kwa hilo la kwanza, kwamba tutambue kwamba mbunge kama majukumu yake ya msingi hasa ni nini. Lakini pili, mbunge ni binadamu, atafanya kazi, atahitajika kupata ujira kutokana na hiyo kazi. Sasa ujira wa namna gani? Kutegemea na hali gani ya uchumi. Ni jambo la hatari sana unapokuwa kwenye jamii ambapo una kikundi cha watu 347 kinakaa Dodoma, afu kinaamua chenyewe kilipwe namna gani. Yaani wakipata shida wanasema kwamba tuna shida, tuna mikopo mingi, kwa hiyo tunahitaji fedha tuweze kulipa madeni yetu, au tunahitaji fedha kwa ajili ya kuweza kufanikisha mambo fulani fulani yetu. Ni hatari sana. Ndio maana nchi zingine kwa mfano mishahara ya wabunge na mafao ya wabunge hayaamuliwi na wabunge wenyewe wala na serikali, yanaamuliwa na chombo huru kabisa cha wananchi. Kunakuwa na civil society, taasisi za kijamii ambazo zinaundwa, zinakaa, zinaangalia hali, mfumo mzima, hali ya wabunge ikoje, ni mishahara gani ambayo inawatosha wabunge, posho gani ambazo zinawatosha wabunge na kadhalika. Haya ndio mambo ya kuweza kuangalia. Kwa ni lazima tuliangalia swala hili kwa ujumla. Kwa kuna mantiki wabunge kulipwa, lakini hakuna mantiki wabunge kulipwa kiwango ambacho kwa kweli kina kufuru. Na hata mwananchi wa kawaida akisikia anaona kabisa kwamba hawa sio wenzetu. Na hili ndio jambo ambalo la msingi sana kuweza kuliangalia, na linaweza likatuingiza kwenye matatizo makubwa sana kama nchi tusipokuwa makini.
Naam, Zitto, Waziri Mkuu Mizengo Pinda alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliweza kuzizungumzia hizi posho. Nakumbuka kipindi kile Mheshimiwa Mbowe alikuwa anajaribu kupigia debe kuondolewa kwa hizi posho, lakini waziri mkuu naye hoja yake ilikuwa hiyo hiyo kwamba hapa ukitoka hapo huyu kakuvuta shati na nini. Chanzo cha kuvutwa mashati nyinyi wabunge ni kipi?
No, ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida ya wananchi kwamba wakishajua kwamba mnalipwa, so wanasema kama mnalipwa kwa niaba yetu, maana sisi ndio tumewachagua. Ni kweli, kwa mfano sisi wabunge ambao tunatokea maeneo mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga, Singida, kwa sababu Dodoma jirani pale. Unakuta mtu katoka Dar es Salaam anaenda Kigoma, anakuja bungeni pale anakuambia bana, nimepoteza tiketi, sina nauli. Ni wengi sana hao. Wakati naanza ubunge nilikuwa kila mtu anayekuja na kwa hulka yangu tu ya huruma na nini, kila mtu anayekuja nilikuwa namsaidia. Sasa baadaye nikamwambia bana, wanakudanganya, kwa sababu kuna mtu mmoja Siku moja amekuja kwangu, akaniambia sina nauli, nauli shilingi ngapi? 15,000, nikampa. Nimekaa kidogo nakutana yuko na Msambia, alikuwa mbunge wa Kigoma Kusini. The same thing, kwamba hana nauli. Nikamwambia wewe umeniomba mimi nauli nimekupa wewe, kwa nini unakuja tena kumwomba Msambia? Tukakubaliana na Msambia kwamba yeyote ambaye anakuja kuomba kabla ya kumpa tu cross check kwanza. Manake hivyo. Lakini baadaye Dr. Slaa akaniambia kwamba mtu akija kuomba nauli usimpe, nenda station mkatie tiketi. Na nikaanza hilo zoezi, wamepungua sana sasa hivi ambao wanakuja. Lakini sasa hiyo ni hali ambayo ipo, ni hali ambayo inatokana na ugumu wa maisha ya wananchi. Si kila mwananchi anapenda kuomba, si kila mwananchi anapenda kuomba. Lakini kama tusipoweka mazingira ambayo wananchi wakawa na kazi, wakawa na vipato vyao, hawataacha kuomba. Kwa hiyo ni lazima tujenge mazingira hayo, tuweke mazingira ambayo wananchi wetu watakuwa na shughuli za kufanya, watakuwa na kazi za kufanya, ili wabunge tujikite katika shughuli za kuendesha nchi, kutunga sheria, kuwakilisha na kadhalika. Lakini sasa waziri mkuu anaposema kwamba posho zinaendelea kwa sababu tunashikwa mashati, nadhani hakuwa sahihi, kwa sababu huwezi uka justify posho kwa sababu mnavutwa mashati. Sio wabunge wote wanavutwa mashati. Kuna wabunge ambao pale ni wabunge wa taifa. Yaani mtu anatoka Tandahimba, anatoka Ruangwa, anatoka Singida, anatoka Mwanza, anatoka wapi, atakuja kwa mbunge wa Kigoma Kaskazini. Sababu ndio anayemjua, ndio anayemsikia, ndio anayemuona. Kuna wabunge ambao hawapati kabisa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo huwezi kutumia hiyo kama justification, na hata kama ingekuwa ni kila mbunge anapata hivyo, sio jukumu la mbunge kufanya hivyo. Ni jukumu la mbunge kuweka mazingira mazuri ya watu kuweza kuwa na shughuli za kiuchumi na kupata mapato. Kwa hiyo kwa muono wangu mimi nadhani kwamba waziri mkuu hakuwa sahihi, na ndio maana labda hajarudia tena hiyo kauli. Na jambo la msingi tu ni kwamba ndani ya mpango wa maendeleo ya taifa, kama taifa tumesema kwamba tunaondokana na posho za vikao. Kwani hatuna budi, lazima tuondokane nazo.
Kuna posho nyingi ambazo zinatolewa kwa ajili ya vikao. Tumezungumzia hizi za wabunge ni zile ambazo zinatajwa, tunaandika hivi, tunasema na nini, na mara nyingi imekuwa hivyo. Lakini kuna posho zile ambazo Zitto, watu wanalipana tu. Sasa hizi tunafanyaje? Tunazipigiaje debe hizi ili nazo mwisho wa siku nao wajue kwamba kile wanachokifanya ni kazi yao?
Na kuna posho ambazo huwezi kuzikwepa. Kwa mfano, wewe unafanya kazi MlimaniTV, unakwenda Dodoma kukava bunge. Kule Dodoma utatakiwa uishi, ulale hotelini, ule na kadhalika. Kwa ni lazima ofisi yako ikupe per diem, hiyo subsistence allowance, kwa sababu hauondoki na familia yako na Dodoma. Kama umepanga nyumba Dar es Salaam, pango lile halita stop wakati umeenda Dodoma. Kwa mshahara wako bado utaendelea kuketa for maisha yako yale ya kila siku, lakini kule unakokwenda ni lazima. Hizo hazina tatizo. Ni ambazo zinapaswa ziendane na hali ya maisha ya wananchi. Lakini posho za vikao tunazungumza zile wanaita sitting allowance. Kwamba natoka na kwenda kwenye kikao nakaa. Mfano nyinyi mnafanya postmortem kila siku asubuhi.
Postmortem.
Kila siku mnafanya postmortem. Kwa hiyo ina maana kwamba kila siku ya asubuhi wewe unavuta 70,000. Hapana, haiwezekani. Ile ndio kazi yako. Kwa hiyo mimi ninapoenda bungeni kila siku nivute ile, hapana, hapana, ile haitakiwi. Na wakati mwingine unakuta kwamba pale bungeni kuna kikao cha bunge. Mara mnasikia spika ametangaza kamati ya uongozi ya bunge. Mara sijui mmesikia mwenyekiti wa kamati ya mashirika ya umma ametangaza kikao cha kamati. Kwanza ukuta mtu mmoja umevuta posho tatu kwa siku za vikao. No, haiwezekani. Na hali kama hiyo iko serikalini. Unakuta kuna watu mawizarani huko tunaofanya nao kazi, unakuta mtu ana bodi kama 5 hivi. Anahudhuria bodi 3 kwa siku. Kikao cha bodi hii, bodi hii, bodi hii. Kila akienda kwenye bodi huko anavuta 500,000, huko laki moja, mtu kwa siku anavuta mpaka milioni 1. Milioni 1 na 500,000. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna matumizi ambayo hayafai kabisa katika nchi hii, lazima tuondokane nayo. Mimi nasema kwamba kutokana na uzoefu wangu kwa mwaka mzima huu sasa kama waziri kivuli wa fedha, nimeona kwamba tukifanikiwa Kupunguza angalau nusu ya matumizi serikalini, yale unnecessary, tutapiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Wewe umeona posho za wabunge tu kwa mwaka ni bilioni 28 za wabunge tu. Lakini posho za wabunge ni cha mtoto ukilinganisha na posho za watu wengine serikalini. Na sisi tunasema kwamba tuanze na sisi wabunge. Ukiondoa posho za vikao kwa wabunge, hakuna mtu serikalini atakuwa analipwa posho za vikao, kwa sababu wabunge watakuwa wakali sana. Sasa haiwezekani. Kwa nini sisi tumetukatia? Mawaziri wanazo, makatibu wakuu wanazo, wakurugenzi wa mawizarani wanazo. Kwa hiyo tunataka tuanzie na wabunge. Tukishaondoa za wabunge, nina uhakika na tutakuwa tumeokoa fedha nyingi. Tutaokoa zaidi ya bilioni 300 na tutazipeleka kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tutaenda tutajenga vyanzo vya umeme, tutajenga njia za usafirishaji wa umeme, tutaimarisha mabarabara yetu, tutahakikisha kwamba tunajenga shughuli mbalimbali za kuwafanya watu waweze kupata kipato, na tutaipiga hatua kubwa sana ya nchi yetu. Haiwezekani TRA wahangaike kukusanya kodi kila siku, zile kodi zinaenda kwenye kulipa posho. Gharama ni kubwa sana. Ukiangalia wage bill ya serikali, ukisoma taarifa za Benki Kuu, ile eneo la malipo wage, mishahara na posho mbalimbali kwa mwezi ni takriban bilioni 250. Kila mwezi bilioni 250. Sasa haya mambo ni lazima tuyaondoe, lazima tuyapunguze na tuzichukue fedha za kutosha tuende kuwekeza katika shughuli za kimaendeleo.
Naam, sasa hivi Zitto, kuna haya marumbano, vyombo vya habari na nini vinaandika, na katibu wa bunge aliweza kuzungumza, kutoa ufafanuzi, akatoa tamko maalum, taarifa maalum kwa vyombo vya habari, lakini spika naye akazungumza, ikaonekana kama kuna sintofahamu baina ya pande hizo mbili. Wewe ni mbunge, unaweza ukajua kitu gani kimetokea hasa?
Ni swala la kisheria tu, wala ili sio la kisiasa. Tume ya Bunge ilikaa ikapendekeza malipo ya posho zitoke 70,000 mpaka 200,000. Tunaambiwa kwamba tume ikamwelekeza katibu wa bunge alipe. Katibu akasema talipaje, sina instrument. Instrument ndio silaha ya mtendaji yoyote yule, kwamba unalipwa kutokana na vigezo gani, yani maelekezo yepi. Kwa wabunge sisi instrument ni kitu kinachoitwa masharti ya kazi ya mbunge. Masharti ya kazi ya mbunge yanatolewa na ofisi ya rais. Mara ya mwisho tumepewa masharti ya kazi ya mbunge yamesainiwa tarehe 27 Oktoba mwaka 2010, mara baada ya uchaguzi. Masharti ya kazi ya mbunge tarehe 27 Novemba mwaka 2010 ndio yanaeleza viwango mshahara na posho na kila kitu ambacho mbunge atapata. Sasa ili katibu wa bunge aweze kulipa posho mpya, inabidi apate masharti mapya kutoka Ikulu, kwamba haya sasa ndio masharti ya kazi. Kwa jukumu la tume ya bunge ni kupendekeza, mapendekezo yanaenda Ikulu kwa rais. Rais anamwagiza katibu mkuu kiongozi kwamba sasa toa masharti mapya ya kazi ya mbunge, peleka kwa spika, kwa katibu wa bunge, katibu wa bunge aweze kulipa. Sasa kilichotokea ni kwamba tume ya bunge imependekeza, mapendekezo yamekwenda Ikulu, Ikulu hawajaidhinisha, wakamwambia katibu alipe. Sasa katibu anasema hajalipa, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba wabunge walilipwa. Spika anakuja anasema kwamba na hizo taarifa ni kutokana na spika mwenyewe alivyosema. Spika anasema kwamba wabunge wamelipwa posho mpya. Katibu anasema mimi sijalipa posho, na yeye ndio mlipaji. Sasa hapo utakachokiona ni kwamba kisheria, bila kumuonea mtu, bila kiutaratibu wa kisheria, katibu wa bunge ndio yuko sahihi, kwa sababu katibu wa bunge hana waraka mpya, hana masharti mapya ya kazi za wabunge. Kwa mujibu wa sheria, mpaka hapa tunapozungumza, posho mpya hazipo kwa sababu rais hajasaini. Lakini wabunge wanataka posho mpya zilipwe. Haiwezekani. Na spika yuko under pressure, yuko kwenye shinikizo. Wabunge wanamwambia spika, tusipolipwa posho mpya tunakuondoa. Kwa spika yuko kwenye pressure. Kwa anajikuta anatoa statement kuwafurahisha wapiga kura wake ambao ni wabunge.
Lakini taratibu za kisheria hazijakamilika. Na ndio maana ukisoma kwa vyombo vya habari tunasisitiza, tunawaambia rais, usisaini posho mpya. Tafadhali Mheshimiwa Rais, usisaini posho mpya. Haziendani na hali ya maisha ya wananchi. Hali ya sasa ni ngumu. Mfumuko wa bei umefikia 18%. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama wewe mwaka jana ulikuwa na shilingi 10,000, sasa hivi unavyozungumza sio 10,000 tena, ni 8,200. Mwaka jana mfumuko wa bei ulikuwa 5%, 6%, 7%. Ina maana umeongezeka mara mbili zaidi. Kwa hiyo bidhaa ambazo ungeweza kununua kwa shilingi 10,000 mwaka jana, leo utapata bidhaa zile kwa thamani ya shilingi 8,000. Yani inabidi ili upate bidhaa zile zile uongeze 1,200 zaidi, 1,800 zaidi, ndio upate bidhaa zile zile. Kwa kama kulikuwa kuna kitu ambacho mwaka jana kilikuwa ni shilingi 10,000, mwaka huu ni 11,800. Lakini kipato chako, yani mshahara wako, uko pale pale. Kwa hiyo kazi ambayo tunatakiwa tufanye sisi kama wabunge ni kudhibiti hali hiyo, kudhibiti mfumuko wa bei kwa kuongeza uzalishaji, na sio kukimbia kwenda kusema kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu kwa tulipwe. Sasa hali ya maisha imekuwa ngumu kwa mbunge. Soko analokwenda mbunge ndio analokwenda mwalimu. Soko analokwenda mbunge ndio analokwenda daktari. Soko analokwenda mbunge ndio analokwenda mkulima wa kawaida kabisa. Sasa hayo maisha yalopanda ni yamepanda kwetu sisi tu? Hapana. Kwa ndio maana tumesema na tumemwambia Mheshimiwa Rais, na tunashukuru kwamba mpaka sasa hajasaini, na naamini hata saini, kwamba usisaini posho mpya. Kwanza sasa hivi vita tulionayo, maana vita ni mbili. Una vita ya kuondoa kabisa posho za vikao katika mfumo mzima wa serikali, ambapo bado wakati vita hii hatujafanikiwa, imekuja vita nyingine ndogo ya posho hizo ambazo tunataka ziondolewe zimeongezwa. Kwa hiyo tunachomwambia rais ni kwamba kwanza hizi mpya zisiongezwe, alafu pili tuanze mchakato wa kuziondoa na hizo za zamani, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda tunafanya kazi na vinavyotakiwa. Na naamini kabisa kwamba ofisi ya rais wanasikia. Nilisoma juzi kwenye The Citizen, ofisi ya rais imesema si hatuhusiki, hatujaidhinisha, hakuna posho mpya. Kwa mujibu wa kwa sheria, spika yuko nani, katibu wa bunge yuko sahihi. Lakini najua kwamba spika ana mashinikizo. Kuna watu wanamsukuma spika, wanamwambia kwamba usipolipwa posho mpya tutakuondoa. Mimi nachomwambia spika asitetereke. Asitetereke. Kuna taratibu za kupiga kura ya kumuondoa rais, sio kumuondoa spika.
Spika.
Sio mtu tu anakurupuka huko na njaa zake anataka posho aende bungeni aseme kwamba tunamuondoa spika. Kuna taratibu kwa mujibu wa kanuni za bunge zimewekwa namna gani ambapo unaweza kupiga kura ya kumuondoa spika. Na kama spika akikataa, wananchi kwa sababu hili ni swala ambalo wananchi wanalikubali. Kwa hiyo asihangaishwe na kikundi cha wenye njaa wachache ndani ya bunge kwa kuogopa nafasi yake ya uspika. Lazima tusimamie haki na tupo watu ambao tutamtetea katika jambo hili, na tuna influence ya kutosha tu ya kuweza kuhakikisha ya kwamba tunalisimamia sawa sawa. Kwa hiyo